Usalama katika kaunti ya Kilifi vimefunga kanisa la New Foundation Chakama Malindi katika kaunti ya Kilifi kwa madai ya kuendesha dini yenye itikadi kali. Haya ni kwa mujibu wa DCC wa Kilifi Kaskazini Samuel Mutisya. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anasimulia mengi zaidi.
Ndivyo hali ilivyo sasa katika maeneo tofauti nchini kwa baadhi ya wachungaji kujipata kwenye njia panda kwa kuhubiri mambo ambayo ni kinyume na Biblia. Mchungaji Gadi akinaswa Malindi leo.
Tumeweza kumuoji kwa sababu kuna tetesi kwamba katika ile huduma yake kuna waumini wameweza kupoteza maisha yao katika mahali hapa, katika ile hali ya anawaombea, na wengine vile anasema wameenda hospitali after kuombewa.
Yadaiwa Gandi amekuwa akiendesha shughuli za ibada kwa njia iliyotilia shaka imani ya Kikristo, ikiwemo kukwea mti kuyafukuza mapepo kutoka kwa mtu aliyepagawa.
Alafu pia naamini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambaye uko hapa, ambao sasa waumini wale wamekuja na ni kama wamepangawa ama wako na mapepo, wanapanda huo mti, na wakipanda huo mti mapepo yanambumburuka, yanaenda.
Kifo cha mtu mmoja aliyefariki humo ili kupokea maombi kikiibua ati isijulikane alifariki vipi, kasisi akisema muumini alifariki kabla ya kuombewa.
Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha, isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani, wakati huo nilipokuwa Malindi, lakini sijahudumia mtu pale pale na akafa pale pale.
Bado threat ya hii maneno ya dini, tunasema nini, dini haramu, these cults ambayo inaendelea kwa nchi na radicalization kwa mambo ya religion ni kitu ambayo lazima tuendelee kupambana.
Aidha, mhubiri Gandi ameahidi kushirikiana na vitengo vya usalama katika uchunguzi wao, akieleza yuwazi kwa huduma ya kanisa kwa maadili ya Kristo.
Haya madai ambayo yanasemwa ni madai ambayo hayo si ya ukweli, kwa sababu sijaua mtu na isitoshe ninafanya kazi kulingana na Mungu vile alivyonituma. Lakini sasa ninaruhusu serikali ifate mkondo wake na ichunguze zaidi zaidi ya hapo, ndio jibu watalipata.
Willy Dennis Njiru, TV47.